Praise the Lord once more. Kwanza nataka kumshukuru Mungu kwa hii nafasi aliyonipa, kwa pumzi ya bure aliyonipa. Pili, nataka kumshukuru babangu askofu mahali popote alipo, wacha Mungu aweze kumfunika kwa mabawa yake. Tatu, nataka kumshukuru mchungaji wangu Pastor Rolex kwa hii safari aliyokuwa na mimi. Praise the Lord. Mwisho nataka kuwashukuru viongozi na walioona ni vyema kufika mahali hapo masaa kama hii. Praise the Lord. Praise the Lord once more. Mada yetu ya leo ni kuhusu simama imara, Mungu hajamaliza nawe bado. Simama imara, Mungu hajamaliza nawe bado. Tupate neno katika Isaiah 41:10. Isaiah 41:10.
Isaiah 41:10, the Bible says, "Fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you, I will help you, I will uphold you with my victorious right hand."
Praise the Lord. Tupate katika Kiswahili.
Ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, maana nitakusaidia. Naam, nitakushika kwa mkono wangu wa kulia wa haki yangu.
Praise the Lord. Praise the Lord once more. Katika kitabu cha Isaya inaweza kutuambia tusiogope kwa maana Mungu yuko nasi. Praise the Lord. Usikae ni kama umechoka, usichoke maishani. Praise the Lord. Simama imara, Mungu bado hajamaliza nawe kazi yake. Praise the Lord. Praise the Lord again. Ukweli, usiogope ndugu zangu. Tunaishi katika wakati ambapo maisha yanapiga kama ngoma. Shida zinatutokea kila upande. Praise the Lord. Kwa hii life ya saa yenye tuko, this situation, kuna vitu vingi zinafanyika. Kuna vijana wanataka the fuel bill iweze kudeductiwa, iweze kupunguzwa. Lakini Mungu anasema bado hajamaliza nawe. Hata kama adui watasimama upande gani, shida itakuwaje, mahangaiko, lakini bado God ako nawe. Praise the Lord. Praise the Lord once more. Usiangalie ni wapi shida itatokea, we angalia juu mbinguni mahali Mungu analeta msaada. Praise the Lord. Praise the Lord once more. Mungu hajawahi kuacha watu wake katikati ya vita. Praise the Lord. Hakuna siku Mungu ataiacha mwanawe wa pekee katikati ya vita. Hata kama ni background gani unapigana, Mungu bado yuko nawe. Praise the Lord again. Praise the Lord once more. Hata ung'ang'ane aje kimaisha, Mungu bado yuko nawe. Hata ukuwe kwa vita gani ambayo imekulemea, Mungu bado yuko nawe. Praise the Lord. Praise the Lord once more. Mwanarika, usiangalie background ya kwenyu. Angalia mahali ambapo unaelekea. Background ya kwenyu will not determine your future. Praise the Lord. Praise the Lord once more. Usiseme ati juu guka yangu hakumaliza shule, pia mimi nisimalize. Praise the Lord. Praise the Lord once more. Focus. Be alert on your future. Praise the Lord. We mwanarika mwenye uko mahali hapo, uliona ni vyema. Kuna challenges mingi mtu hupitianga kimaisha. Yes, unafikanga mahali school fee inakosekana, unakosa hata hiyo nguo, unapata umeenda shule na nguo imeraruka. Haijalishi, kitu ina determine hapo ni masomo. Na ukiweka Mungu mbele, everything will possible. Praise the Lord. Praise the Lord once more. Hakuna siku Mungu ataikuacha kwa vita. Kuna vita zingine inabidingi hata wewe mwenyewe utake action, be alone. Ambia Mungu nakuita kwa leo au mchana wa leo, piganie kwa hii vita. Praise the Lord. Siwezi peke yangu. Praise the Lord again. Yule Mungu aliyekuwa na Danieli katika shimo la simba. Praise the Lord. Yule Mungu aliyekuwa na Danieli katika shimo la vita ndio bado ako nawe. Praise the Lord. Mungu atakupatia hiyo nguvu ya kuweza kupigana na maadui wote. Praise the Lord. Praise the Lord once more. Yule Mungu tu bado aliye Kuwa na Paulo na Sila walipokuwa magerezani. Yule ndo Mungu aliyefungua milango za magereza, Paulo na Sila wakakuwa huru. Praise the Lord. Praise the Lord once more. Hata gani kimaisha, bado Mungu yuko nawe. Praise the Lord. Praise the Lord once more. Ni wewe usimame, umuite na unyenyekee kwa Mungu. Praise the Lord once more. Hata mwanarika, ukwe kwa vita gani, any situation in your life, God is always with you. Praise the Lord once more. Kama vile Shadrach, Meshach na Abednego ilipofika ile masaa wanaopelekwa ndani ya tanuri la moto, wakujalisha ni kama tutachomeka au kitu yote itatufanyikia, waliendelea kumuomba Mungu. Praise the Lord. Mpaka mtu wa nne alipoingia, na huyo mtu wa nne ni Yesu Kristo. Praise the Lord. Hata wewe mwanarika, omba, omba zaidi ndio ili Mungu aweze kuingilia kati ya vita yako. Praise the Lord. Ndio kwa maana tunaweza kuambiwa Mungu hajaiacha mwanawe katikati ya vita. Praise the Lord. Praise the Lord once more. Katika kitabu cha Warumi 8:28.
Romans 8:28, the Bible says, We know that in everything God works for good with those who love him, who are called according to his purpose.
Hallelujah.
Praise the Lord. Katika Kiswahili.
Kiswahili nasema Warumi 8:28, Biblia inasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia neema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Rudia tena. Rudia.
Inasema nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia neema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Praise the Lord. Mungu hufanya kazi na wale walio mema. Praise the Lord. Na wale aliochukua katika kusudi lake. We mwanarika, Mungu already alishakuchoose. Alishajua wewe ndio you are the chosen one into your life. Praise the Lord. Kuna ile nguvu yenye mwanarika unajipatanga masaa ya maombi, uko now that is very powerful. Hata any distraction ikuje, it can defend you. Praise the Lord once more. Haijalishi kimaisha unapitia changamoto gani. Kuna ile sometimes tunajipatanga hata breakfast ukienda shule ina lag, lakini haijalishi kwa hiyo background yako nini na happen. What determines ni wewe uamue upigane na huo adui mwenye amesimama kwa maisha yenu. Praise the Lord. Praise the Lord once more. Usikae tu chini ukisema si hatuna na hatawahi kuwa nayo na hatunanga. Hiyo si maneno mazuri. Usiwahi mkejeli Mungu. Praise the Lord. Praise the Lord once more. Usiwahi kaa chini unaanza kukanika unakejeli Mungu. Kwa nini? Mbona? Hizo si maneno mzuri kwa Mungu. Praise the Lord. Hata Mungu anaweza funga njia kwa sababu jinsi unavyomwongelesha haionyeshi heshima kwake. Praise the Lord. We mwanarika, hata kwenye ukilala, ambia Mungu uko na sababu kwa nini leo hatuna, lakini kesho nina imani itapatikana. Praise the Lord once more. Praise the Lord. Wafilipi 1:6.
Philippians 1:6, it says, And I am sure that he who began a good work in you will bring it to completion at the day of Jesus Christ.
Amen.
Wafilipi 1:6 maandiko inasema, nami niliyoliamini ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Yesu Kristo.
Praise the Lord. Aliyeanza kazi ndani yako ataimaliza hadi siku ya Yesu Kristo. Praise the Lord. We mwanarika, ile kazi, ile kukosa kwenyu nyumbani, haijalishi ni vita gani iliyosimama kwenyu. Kitu ina determine, ambia Mungu, najua uko nami hadi siku ya mwisho, utanipigania hii vita hadi tamati. Praise the Lord. Praise the Lord once more. Najua kuna sometimes nafikanga tunaanza kuomba about background. Mtu anakuwa na ile uoga. Hapa nikiguza pia.
Itaguzwa na sioni ikiwa poa. Mwanarika, hapo usiangalie. Ukiona inakulemea, go to the helpers. Enda kwa pastor, enda kwa Chajambi, Cha Judy, walilie, waambie hapa nimeguza lakini na feel hapa haiko sawa. Watakusaidia. Na once amekusaidia, Yesu bado yuko nawe. Hiyo vita atahakikisha imeisha. Praise the Lord. Praise the Lord once more. Kuna ile vita sisi wanarika tunaogopanga tukiguza, tunajua hapa ndio tutakuwa defend, but haijalishi ni kiasi gani utagongwa. Praise the Lord. What determines here is how you will go to the Lord, tell the Lord, help me to fight this battle. Kwa sababu si rahisi kila mtu kufight battle ya background. Praise the Lord. Praise the Lord once more. Haikwangi rahisi juu kuna zile pembe zinaonga tu zimesimama ready to kukuweka chini. Praise the Lord. Praise the Lord once more. Sasa chenye tunajaribu kuambia wanarika, Mungu bado hajamaliza kazi nawe, bado ako nawe. Praise the Lord. Hata kama kwa maisha nyumbani mnahangaika, kuna wakati nafika hadi we mwenyewe unakosa hiyo sabuni hata ya kuoga. Praise the Lord. Haijalishi mwanarika, hii vita itakuwaje. Praise the Lord. Ni wewe uende mbele za Mungu, ambia Mungu, wewe ndo msaada wangu, wewe ndo tegemezi wa maisha yangu. Praise the Lord. Naomba hii vita uweze kunisaidia niweze kumaliza nayo. Praise the Lord once more. Praise the Lord once more. Katika Isaiah 64:8.
Isaiah 64:8, the Bible says, "Yet, O Lord, thou art our Father. We are the clay, and thou art our potter. We are all the work of thy hand."
Praise the Lord. Katika Kiswahili.
Kiswahili nasema Isaiah 64 verses 8, Biblia inasema, lakini sasa e Bwana, wewe u baba yetu, sisi tu udongo, nawe u mfinyanzi wetu, sisi zote tu kazi ya mikono yako.
Praise the Lord. Praise the Lord once more. Biblia inaweza kutuambia ya kwamba sisi ni udongo, Bwana tufinyange. Tunanyenyekea kwa Mungu. Sisi ndio wale ambao mizigo ikiwa mizito tunakimbilia Mungu. Mungu tusaidie. Hii mzigo jaribu utupumzishie. Praise the Lord. Praise the Lord once more. Praise the Lord. Sasa Mungu anajua ni nini ambayo ataifanya katika maisha yako. Wewe mwanarika, hiyo mzigo mzito iliyokulemea katika maisha, enda mbele ya Mungu. Mungu ndiyo mfinyanzi, atapanga njia jinsi ambayo katika maisha utakuwa sawa, peaceful in mind. Praise the Lord. Praise the Lord once more. Katika Biblia inaweza kutuambia sisi ni udongo, e Mungu tufinyange. Praise the Lord. Tutengeneze jinsi utakavyo. Praise the Lord. Praise the Lord once more. Kusimama imara katika shida. Katika kitabu cha Yakobo 2-4.
James 1:2-4, the Bible says, "Count till all joy, my brethren, when you meet various trials, for you know that the testing of your faith produces steadfastness, and let steadfastness have its full effect, that you may be perfect and complete, lacking in nothing."
Praise the Lord.
1.
1, 2 to 4.
Maandiko inasema katika Yakobo 1:2, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkianguka katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi.
Praise the Lord. Kujaribiwa katika imani yenyu huleta zaburi. Praise the Lord. Praise the Lord once more. We mwanarika, Mungu hakuna siku yenye Mungu atai kuja kutempt. God always tests us. Praise the Lord. Hakuna siku yenye ile Mungu atakuja afanye tu temptation kati ya maisha yako. Mungu angana kukutest ndio ili ajue wewe kama mlokole ni nini utafanya katika maisha. Praise the Lord. Praise the Lord once more. Katika kitabu cha Romans 5:3-5.
5:3-5, the Bible says, "More than that, we rejoice in our sufferings, knowing that suffering produces endurance, and endurance produces character, and character produces hope."
Praise the Lord.
Warumi 5:3 Biblia inasema, wala si hivyo tu, ila na mfurahie katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta subira, na kazi ya subira ni udhabiti wa moyo, na kazi ya udhabiti wa moyo ni tumaini.
Praise the Lord. Katika hii kitabu inatuambia kuwa through your suffering, through those suffering ambao unapitia katika kimaisha, it produces endurance. Hata kuna ile suffering yenye inakufundishanga lesson. Praise the Lord. Hata uhangaike kiasi gani umekosa, unajua oh, hii kukosa kwangu ni kwa ajili ya aina hii, na hiyo isha produce endurance into your life. Praise the Lord. Praise the Lord once more. And that endurance produce a character whereby that character determines who you are. Praise the Lord. Haijalishi kwa maisha mmeng'ang'ana kiasi gani, wewe ukiwa ule mtu wa kusema hatuna hatuna, it shows how your character is. Inamaanisha wewe ushajiweka si hatunanga. Praise the Lord. Praise the Lord once more. So through that character produce endurance, and endurance produce character, and character produce hope. And hope will never lead you to shame, because God's love have been poured into your heart through the Holy Spirit. Praise the Lord. Praise the Lord once more. God's love have been poured into your heart through the Holy Spirit. Sasa we mwanarika, kile kitu tu ambacho unafaa kufanya katika maisha ni umkimbilie Mungu. Ambia Mungu, hii na hii ni mzigo ambao mimi mwenyewe kuweza kuibeba haifai kwa mimi. Mungu Baba, naomba uweze kunisaidia. Praise the Lord. Praise the Lord once more. Haijawa rahisi we mwanarika kufika hapa, bali ni kwa mkono wa Mungu iliyokupendelea. Praise the Lord. Praise the Lord once more. Wengine wetu hata tungekuwa hata tuko huku nje tunasherehekea mema ya dunia, lakini si kupenda kwetu. Praise the Lord. Ile background ambayo tunajaribu kufight nayo inatubidi tusi Mwenyezi Mungu. Praise the Lord. Inatubidi tukuja hapa mbele za Mwenyezi Mungu tumlilie usiku na mchana. Praise the Lord. Praise the Lord once more. Katika kitabu cha Isaiah 43:2.
Isaiah 43:2, the Bible says, "When you pass through the waters, I'll be with you, and through the rivers, they shall not overwhelm you. When you walk through the fire, you shall not be burned, and the flame shall not consume you."
Praise the Lord.
Isaya 43:2 Biblia inasema, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuguza.
Praise the Lord. Hata despite kwa maisha u pass through many challenges, bado God akona tu na wewe. Praise the Lord. Hata ifike mahali adui wanataka kuweka chini wakuangamize, jua Mungu yuko nawe. Praise the Lord. Hata watakapokurushia roho za ugonjwa, Mungu yuko nawe. Hadi ameweza kusema utakapopita katikati ya moto bado niko nawe. Hakuna hata moto yoyote ambayo itaweza kukuguza. Praise the Lord. Hata ujaribu kiasi gani kukurushia hizo vitu za ulimwengu za giza, Mungu bado yuko nawe. Praise the Lord. Hata kupigania Mungu kuna vile amekuweka in a certain canopy whereby even whereby the attackers wakuja kuattack wanapata kuna hiyo canopy imewekwa, but the canopy is very strong. Praise the Lord. Praise the Lord once more. This canopy si ati ni, yani si ati tuseme ni kama tu ki shield, but this is a very powerful shield ambao Mungu amekuwekea. Utakapomlilia anajua kuna mahali umeguza, kuna mahali kwa maisha yako ama kwa background yako umeguza. So hapa ndo mahali Mungu anaamua acha nimwekee defense, ndio ili watu wakijaribu kiasi gani isifaulu. Praise the Lord. Praise the Lord once more. Sasa wewe mwanarika, tafakari maisha yako. Bibi, neno inaweza kutuambia simama imara, Mungu hajamaliza kazi nawe. Praise the Lord. Kuna ile tu kazi yenye bado wewe mwanarika unajua bado kuna ile background bado hujaguza. Wewe usiogope, ijalishi ni kiasi gani kwa maisha wewe unaelekea. Praise the Lord. Praise the Lord once more.
Haijalishi ni kiasi gani kwa maisha mnapopitia wewe na wazazi wako, Mungu bado hajamaliza kazi nawe. Usiogope mwanarika. Praise the Lord. Praise the Lord once more. Nataka nimalizie hapo.
Mpigie makofi. Mungu akubariki sana na akutendee mema na akuinue kwa sababu ya hiyo ujumbe, kwa sababu ya kazi yake. Haleluya. Nimebarikiwa sana. Mungu hajamaliza kazi yake ndani yako. Kwa hivyo usichoke licha ya hali ambayo uko. Wanarika pamoja na sisi ambao tuliweza kufika mapema, wacha Mungu atubariki. Hata wewe na mimi, Mungu hajamaliza kazi yake ndani yetu. Kwa hivyo tujitahidi tu, songa mbele. Wakati mwingine enemy anakujanga na silaha zingine ili uone ya kwamba hauwezi, ili uone ya kwamba umeshindwa, lakini bado haujashindwa. Ule ambaye mtetezi wake bado yu hai hajawahi shindwa. Unaweza msumbua na njia mingi, lakini baba yake anakuangalia tu. Kuna wakati aliambia wana wa Israeli ya kwamba hao Assyrians ambao wanawatesa ni mimi niliwaacha wakuje hapa. Lakini sana wakati nafika sasa nawaondoa. Na siwaondoe tu, nawaondoa na nawapeleka mbali pale, naenda kuwamaliza ili wasirudi tena kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. So trials zinatutengeneza, zinatumold. Unajua baadhi wetu kama hatujawekwa into temptations hatuwezi kuwa watu. Tunaweza tembea na mabawa juu tunafikiria ya kwamba tumefika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado, so Mungu anakuja na vita ili ikutengeneze. Wakati mlokole ama Mkristo ama mwanarika ambaye anajua Mungu anapopitia vita anarudia Mungu. Na sasa hiyo ndio kitu Mungu anataka, ili wewe umrudie, utengeneze moyo wako ukue sawa. Haleluya. Zingine haziwezi kuja tu kama vitu ziko sawa. Lazima kaushe some vitu zingine kwa maisha yetu, alete mavurugano kidogo, sema ni kwa nini napitia hali ngumu kama hii, ili utukufu wa Bwana ionekane. Bwana Yesu asifiwe. So wacha Mungu atubariki na atutendee mema mpaka pale tumefika. Wanarika, najua tumebarikiwa. Kuna jambo umepata, usichoke. Endelea kuita Mungu. Mchezo ndio wache ya kusema ya kwamba oh, nitatumikia Mungu kama nimesha anza saa hii. Wale watu wengine walisema mapema ndio best. Walisema mapema ndio best. Hata mimi naweza kuambia mapema, usingoje ukue shosho kama mimi, ati kuna watoto watatu, ati ndio sasa wanataka kukimbizana kujua Mungu, itakuwa ngumu. Huyu mtoto wa kwanza ako na kesi, watatu, wa pili, wote wanakusumbua. Sasa hivi venye uko sober, hakuna ambapo ukienda kulala unalala vizuri, unasema ngee ati katikati ya usiku. Saa hii ndio mzuri kutengeneza, kuita Mungu ili Mungu aingie ndani yako. Wale wanalea hawa watoto wakikutolea hadithi yao, including you ambao umemsumbua. Bwana Yesu asifiwe. Si rahisi ukiona bado wanajaribu kusimama na Mungu, but wewe uko at the right position. So tuendelee kutafuta Bwana, atakuja. Bado ako na kazi. Nimesikia ya kwamba kazi njema ambayo Mungu alianza ndani yetu atamaliza. Sasa usikuwe na hofu. Biblia hata tukisoma mara mingi tena imetuambia usikuwe na uoga, usikuwe na uoga, usiogope, usiogope. Maana yake kuna baadhi za vitu za kufanya watu waogope, lakini anakuambia kwamba usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo roho ya kutoogopa inatokana na ule ambaye amesongea Mungu, na inakupea ujasiri. Haleluya. Na Mungu atubariki sana. Nataka tukaimbe wimbo ya damu.